Kimbunga chenye kokoto, weka mikono juu. Tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mtarajiwa. Piga kelele!
Tundu Lissu wapeleke
Haya, Rais, karibu uwasalimie watu hao, wamekusubiri kwa muda mrefu.
Kahama mpo? Kahama mpo? Haya, Kahama, naombeni dakika moja tu, naomba dakika moja Kahama. Wewe mzee Bombe nawe, naomba dakika moja tafadhali Kahama, naomba kaka shikamoo kaka, naomba dakika moja tafadhali Kahama. Ndugu zangu wa Kahama, naombeni masikio yenu kwa dakika moja tu. Jambo la kwanza, samahani tumechelewa, lakini tumeanza mikutano tangu saa 2 leo asubuhi. Jambo la pili, ndugu zangu, tarehe 28 ya mwezi huu tukaondoe manyanyaso ya maisha yetu yote. Tarehe 28 tukapige kura ya kutuletea uhuru wetu tena. Tarehe 28 mwezi huu tukapige kura ya kutuletea haki zetu tena. Tukapige kura itakayorudisha haki na heshima katika nchi hii, sawa sawa. Tufidie wote walioumizwa na serikali hii, sawa sawa. Tufidie wafanyakazi wa serikali walionyimwa mishahara yao pamoja na mapolisi wetu, sawa sawa, na manesi wetu na walimu wetu, sawa sawa. Tukafidie wachimbaji wetu wadogo wadogo walioumizwa na serikali hii miaka yote hii, sawa sawa. Mnanipata? Tukapige kura ya maisha yetu, tukapige kura kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya wajukuu zetu, sawa sawa, eh? Mnanipata Kahama? Mnanisikiliza sawa sawa? Tukapige kura, tulinde kura, tuhakikishe washindi wetu wametangazwa, sawa sawa. Tusiruhusu kibaka yeyote kuiba kura, sawa sawa, au kubadilisha matokeo, sawa sawa. Mungu awabariki sana. Na waombeni mbunge wetu hapa Tadeo, sio Tadeo, madiwani wetu wako wapi? Madiwani wetu wako wapi? Wewe mzee Bombe na wewe ni wa Msalala wewe. Wabuliangulu. Nimemwona na kaka yangu wa miaka mingi mwandishi wa habari, nashukuru sana. Mkapige kura kwa madiwani wa Chadema tupate halmashauri tutakayoiongoza sisi, sawa sawa. Tukapige kura kwa Tadeo kwa ajili ya mbunge, sawa sawa. Na ya urais je? Ya urais je? Sasa nimalizie, tusiwakwaze askari wetu na wamehangaika na sisi tangu mchana kutwa leo. Ndugu zangu wana CCM wasiokuwa wanachama wa chama chochote cha siasa, wanachadema wenzangu, Watanzania wenzangu, maaskari wa nchi hii, wafanyakazi wa nchi hii, wafanyabiashara wa nchi hii, mama ntilie, bodaboda, kila mmoja wa nchi hii na wafanyabiashara wetu wote, tarehe 28 tukachague rais atakayesimamia haki zetu, rais atakayetutendea haki tukipata shida, atakayetufariji tukipata maafa. Mnanipata? Tuondokane na uongozi ambao tukipata maafa wanakula rambirambi, ambao ni serikali ya bomoa bomoa, serikali inayofukuza watoto wa shule wanawaita vilaza. Tukapige kura ya ukombozi wetu. Sasa giza limeingia, na nimesema tusiwakwaze askari wetu, wamefanya kazi kubwa sana.
Naomba tafadhali, naomba tafadhali, naomba niseme neno moja la mwisho. Naomba niseme neno moja la mwisho tu. Na hili neno la mwisho nalisema kwa askari wetu wote wa nchi hii, wote ambao wanabeba silaha kwa jina la Watanzania. Na waombeni askari wetu, serikali ya Chadema itahitaji muendelee kuwa askari wa nchi hii. Serikali ya Chadema haitanyanyasa askari. Tutawapandisha madaraja mnapohitaji kupandishwa vyeo, sawa sawa. Na waombeni kitu kimoja tu, mkasimamie penye haki. Aliyeshinda kwa haki atangazwe mshindi kwa haki. Aliyeshindwa kwa haki atangazwe ameshindwa kwa haki. Kusiwe na wakuiba kura alafu wakasema askari piga watu. Na waombeni sana askari wa nchi hii, mlinde amani, lakini muhimu zaidi mlinde haki. Tunaelewana ndugu zangu? Mimi nawashukuruni sana. Ningetamani kuzungumza mengi ya Kahama hii kwa sababu nimekuwa sehemu ya mapambano ya Kahama hii tangu mwaka 99, miaka 21 ya kupambania haki za wanakahama na wananchi wengine wa maeneo yenye madini. Sasa nimekuwa naelekea kuzeeka sasa. Mwaka huu, mwezi huu tukamalizane na CCM. Mwaka huu, mwezi huu tukamalizane na Magufuli, sawa sawa. Basi nawashukuruni sana Kahama na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Wananchi wameitikia na kweli sawa, Rais Tundu Lissu alichelewa kufika, lakini wananchi walikuwa na moyo na kumsubiri. Kwa kweli mapokezi ya leo ni mazuri, asanteni sana.